Mjumbe, nimekuja mimi hapa, ujio wangu nimekuja kushukuru kwa kile kilichotokea kwenye dawati la kijinsia.
Ndio, ndio.
Yaani ninashukuru kwa sababu nilikuwa sijui.
Ndio, ndio. Unajua mama, sisi raia wenyewe tunajikosesha haki. Dawati la jinsia linasaidia sana sana sana. Wanawake wanaotelekezwa na watoto wakikimbilia kwenye dawati wanatatuliwa matatizo yao na kuwa shwari kabisa.
Kwa sababu hata yule kijana ni amebadilika kabisa, sio yule.
Kweli?
Kweli.
Unaona sasa?
Yaani yule kijana amebadilika kabisa.
Nakwambia
Kabisa, yani amebadilika, sio yule, amekuwa ni mtu mwenye heshima, ana nidhamu, kile kitu nitakachomwambia sasa hivi anaogopa.
Si dawati la jinsia huko linanyoosha kabisa wale wanaotelekeza.
Simama mama, simama mwanamke mwenzangu. Unaona eh?
Lakini mama, mnaharibu watoto wenu, nguo zenu mnawavalisha nguo hii.
Kweli baba,
Jamani, hata kizungu chenyewe ndio hivyo kweli.
kweli nimejifunza.
Oh, mtoto mdogo naye kajaliwa, unampa nguo fupi, matokeo yake ndio hayo. Tutapata matatizo kila siku.
Maisha ya kisasa.
Ndio atafurahi.
Unaanza upya uende.
Ala, uende. Kibajaji unaona?
Naomba mpira.
Wewe. Utanipata ungeona.
Hapo kibajaji anajishaua sana muone kwanza.
Ola. Eti mwacha ajishaona na mpenzi wake.
Kanguo kale alivyovaa.
Miguu kama ya mbuni.
Naona.
Toka pale kwa baba kama shimo la mdako.
Eti. Rusheni basi wewe kibajaji.
Usitukoje babu eh?
Naomba mpira. Hivyo hivyo.
Ojea.
Sasa hapa kibajaji hapa.
Kibajaji, kibajaji hapa. Toka. Ah, zambi.
Ah, kababuliwa wewe.
Anajua kumbe anaungwa anajua. Ukinibabua nikiumia sorry kwa mama yangu.
Naona. Kasema kwa mamako, mimi namuogopa wewe mamako, kwani mamako? Ndio anamuogopa.
Sana sana. Kibajaji unaona? Kibajaji unaona? Kibajaji unaona?
Bajaji mbona Msipigane.
Msipigane.
Hapa msipigane.
Chezi, chezi.
Hapa hamna.
Chezi, chezi.
Acheni ugomvi. Acheni ugomvi.
Chezi. Mama yangu.
Acheni ugomvi.
Safi kibajaji.
Nyinyi. Achaneni, achaneni. Achaneni,
Kama hivyo naingia tena.
Yaishe.
Naingia.
Yaishe.
Kama hivyo naingia tena.
Ingia.
Kazinge. Kazinge. Hamna, naingia tena.
Chukua shule hapa. Chukua shule, chukua.
Shani.
Abe.
Haya, wahi haraka usichelewe. Unajua gari litakuacha.
Haya.
Fanya haraka.
Haya.
Na ole wako uchezecheze njiani.
Nini tena shoga yangu?
Acha tu nikwambie, si nikwambie nini. Ngoja nikuonyeshe kwanza ili ndio uamini kumbe kuna ufirauni duniani. Maana nikiongea hivi hivi
Sikio jamani.
nikiongea hivi hivi huwezi kuamini. Kuna unamuona unamuona ule picha alivyolipiga.
Cheki huyu jamani.
Umeona?
Ka, sasa gani shoga yangu jamani? Kaa anacheza kichura chura.
Pozi la mwaka, nikwambie hili pozi la mwaka.
Dada sasa hizi. Mama baada ya jioni.
Poa.
Uko busy na simu. Ni zawadi ya mjomba Shani nimemletea. Akija mkabidhi, tumwambie bwana umepewa na mjomba Ndonde zawadi zangu.
Zawadi ya nini?
Nimepita pita huko nikasema mjomba wangu Shani nimletee zawadi. Hizo hapo.
Haya, asante.
Viazi vizuri tu.
Haya, asante.
Nimemwekea kidogo.
Sasa mjomba Shani muhakikisha amekula eh?
Sawa, atakula tu.
Haya. Ampeni mjomba Shani, asile na mtu mwingine.
Zitamfikia babu we.
Haya.
Ah, hizi chipsi za mwanangu na mwanangu akirudi shule. Ana haha kama mbwa. Kajibu akoko mama njaa, mama njaa.
Kapata anko jamani. Na wewe kupika mwenzangu hujapika mpaka sasa hivi.
Yangu. Kwanza umenikumbusha toba, toba, nimebandika maharage shoga.
Nini? Nini tena shoga yangu?
Wewe. Ah. Shoga yangu, leo imekutoka hivi vichipsi tu. Eh?
Ah, shoga yangu nilikuwa naonja.
Sasa unaonja nini hivi vichipsi kweli? Angalia vichipsi vyenyewe vidogo hivi vinakutoa roho.
Ah, shoga yangu si nilikuwa naonja.
Sasa unaonja nini hapa? Eh?
Sio kwa.
Mbona umekuwa hivyo? Unashindwa hata kuvumilia. Sasa mwanangu atakuja kula nini hivi vichipsi?
Ah, shoga yangu nilikuwa naonja tu.
Umenawa wapi?
Ah, shoga yangu nimefuta mikono tu nika.
Sasa ninachokuambia kwa ulo wako kula zimalizie hizi chips. Umejikuna kuna huko na vikono vyako kwenye chips za mwanangu. Sasa maliza sasa na ulo wako.
Shoga yangu yamekuwa hayo.
Muangalie kwanza. Sura ndogo. Yaani umeona mwanangu akila hizo chips atafaidi. Eh? Mume wako anakuletea vingapi usolizika navyo?
Basi shoga yangu basi.
Mi umenikela. Tena umenikela sasa.
Ah, shoga yangu nimeonja tu kidogo, maneno yanakutoka.
Unakaa ufaidi ndio ananitoka. Mijitu mengine miroho.
Ah, susia. Asusi sio twala hapa.
Chota maji haraka.
Bwana Yesu, subiri au.
Chota haraka haraka.
Nisubiri babu.
Uchote haraka haraka. Unachota kama una mikono bwana.
Basi haya natosha. Jamani, kwa sinajimwagia tu.
Chota huko maji haya yatakutosha saa ngapi?
Nenda kwa fikiri naogatumia hapa. Shika. Nisubiri hapo hapo.
Maji kidogo utafikia naenda kuoga mtoto mchanga.
Nisubiri hapo hapo.
Haya, mimi nakusubiri.
Siondoke.
Siondoke.
Tunywe maji kwa uhai. Shani, unaenda kuoga mjomba? Maji haya. Hayana moto. Angalau sio kaungua. Haya mjomba. Ah, sasa wewe usiwe na wasiwasi. Nimekwambia hivi, fanya tu kwa 20 20. Mpe kila pisi moja shilingi 20,000. Itakao baki wewe keep change. Fresh wewe kila kitu maliza huko huko. Mimi hapa nikija tu unanigea mpunga wangu leo baki basi tunamalizana.
Wewe nini?
Usiniguse. Usiniguse mwenzio. Sasa mambo hayo mambo gani?
Njoo.
Mama.
Njoo nikwambie.
Subiri.
Njoo.
Utaenda niambia hapo nje.
Sasa unaogopa nini wewe?
Utaenda kuniambia hapo nje usije.
Kuna mtoto mdogo.
Sio mtoto.
Ila
Hamna. Si nilinani tu juzi simu.
nini?
Nilikuwa naongea na simu sasa akaniambiaje? Nichukue change hapo kwenye simu nichukue nimrudishie, nikamwambia nitakupa tu usijali.
Ah, njoo nikwambie.
Nakuja, endelea tu kuniambia.
Njoo.
Nakuja, usinishike, nakuja.
Bwana njoo, mbona unakuwa hivyo njoo. Ah, njoo sasa.
Mama.
Sasa unaogopa nini?
Mimi siogopi kitu.
Sasa uje.
Nakuja.
Ah, njoo.
Si hapo tu nitasogea sasa hivi.
Ah, sogea basi.
Nitasogea tu usijali.
Basi sogea. Mbona kama mtoto mdogo?
Nakuja.
Njoo.
Tulia. Sasa dada, wewe tulia huko huko.
Ukisema usogee huku mimi unakuwa unanionea. Mimi sijawahi kufanya hivyo vitu bwana. Mara yangu ya mwisho kwenye picha ya Titanic ndo niliona anasogea hivi.
Wewe hebu njoo tuongee. Kwani hujui kuonaga watu?
Kwa hapo hapo ongea, wewe ongea, mimi nakusikia. Si niko hapa?
Sasa unaogopa nini?
Ah, mimi si mwenzio sijawahi mwenzio.
He, hujui kufanya mapenzi?
Wewe usione umri huu mwenzio, mimi bado hata kidogo sijawahi.
Hujui kufanya mapenzi huku bwana?
Ah. Sasa mimi bwana mimi. Mani jamani, mimi nitamuita nani aje akushike huku? Mimi sitaki mambo hayo. Mimi sitaki. Mama kasogea tena ananifuata. Ado. Nina mimi sina.
Wewe vipi kwani hujui kuna watu wakifanya mapenzi? Yaani mshamba huyu. Yaani namletea pochi mpaka ndani ya fulu la jishaua. Mwenzako wanaitafuta, wanaililia, wanaikosa. Yeye anamletea hataki.
Dako. Michezo inayotaka uzoefu bwana. Mbili, tatu. Shani. Jomba kendonde hilo. Woo! Anko. Jomba Shani, angalia kwa mbwembwe anacheza kwa mbwembwe. Ah, ongeza kakudakia kwa huku. Nimeze ni mteme, niambie, nimeze ni mteme. Nimeze. Hii hapa. Tatu tatu eh. Jomba Shani, cheza nawe kidogo, cheza nawe kidogo. Sasa mwe duara. Sogea huku nikuchore kidogo. Hapo hapo. Duara. Cheza cheza, sawa? Cheza tu kwenye duara. Cheza hapo. Ah, unaona umeficha? Hii hapa hii. Hii hapa umeficha. Si hii hapa umeficha mjomba.
Sijaficha.
Si nimetoa hapa chini hapa. Hii umeficha. Ficha hii.
Ah.
Umeficha hii hapa. Si ilikuwepo huku hii hapa hii. Umeficha. Sasa mjomba Shani, wewe hapo unachotaka kukifanya sasa hivi, hizi hapa achana nazo. Twende tukacheze ndani. Nimenunua gololi. Si unazijua gololi? Tunaenda tunacheza ndani. Hizi hapa zinasumbua, sio tulivyochafuka mikono mjomba.
Ah.
Hey.
Ndani kuna choraje kishimo?
Ah, ndani nimechora na chaki vizuri. Nimekuchorea Shani, ukija pale unacheza, unacheza vizuri kabisa. Na nimenunua gololi.
Ah, acha uongo.
Hey, ile gololi kubwa ile dungo, si unalijua? Nimeliweka picha yako. Ukicheza kama hivi inazunguka Shani, inaenda huku Shani, Shani vigololi vizuri.
Acha uongo.
Mimi muongo Shani? Umeona na sufuria la supu linachemka?
Ah.
Ukimaliza kucheza mdako, tunakunywa na supu, tunajipongeza. Ndonde hapa mjomba Shani. Tunapiga nini? Miji supu yetu.
Basi naenda kuwaita kina kibajaji.
Ah, wewe kibajaji usimuite kibajaji, atakuja futa. Kibajaji mkorofi.
Ah.
Kati ya marafiki zako ambao siwapendi, kibajaji na yule mwenye kipua chake kama Mwarabu Mwarabu. Si wapendi.
Je, Fatuma?
Wote si ndo wachawi. Fatuma bibi yake mchawi.
Ah.
We yule unakumbuka sio kuna bibi alianguka na ungo ulisikia hapo mjini? Bibi yake Fatuma.
Ah.
Achana naye. Twende tukacheze ndani. Kigololi chako kile kizuri nimekiweka hivi, ukizunguka huku mjomba wake Ndonde unaonekana Shani. Sawa mjomba? Amka twende. Nguo hii alikununulia mama. Anue nyingine kama hii nyeusi kesho. Sawa. Sufuria letu hapa la supu. Mjomba ukitoka hapa unajipongeza na supu. Sawa mjomba?
Nachukua.
Ah, hizi tena achana nazo. Hizo achana na chafu. Si umeona mikono yangu ilivyochafuka? Njoo mjomba. Ah, mjomba wake Ndonde, Shani.
Bwana.
Nini mjomba?
Chukua.
Ah, zile chafu achana nazo. Umeona zinatoa wadudu? Hazifai kushika na mikono. Mikono yako Shani, angalia hivi kwa milaini eh. Wewe, afu hujawahi kwenda shamba hata siku moja. Eh, basi tunaingia ndani. Si umeona sufuria yetu la supu linachemka. Ni supu yetu mimi na mjomba wangu Shani. Shani ya Mungu Shani, Shani, ah Shani. Kwenye nyimbo alikutaja yule dada anajua urembo wako.
Na hizi basi.
Hizo usichukue, utaambukizwa ugonjwa.
Ah.
Wa kucheka cheka kama dada yako Kikoi. Twende. Shani mjomba, kama nina ulimo hivi.
We Shani we. Hebu njoo huku, unafanya nini humu? Naomba uniachilie na mwanangu.
Sasa dada, tafadhali mimi namuelekeza stadi za maisha.
Naomba uniachilie na mwanangu.
Kitundu hichi na kitundu hichi, lengo letu ni kuhakikisha kitasa kinaingia.
Wewe sikiza nikwambie wewe. Sipendi kabisa uniitie mwanangu. Wewe una ualimu gani wewe?
Dada, hebu angalia huyu mtoto tuanze kumfundisha na umri mdogo dada yangu.
Nani dada yako? Kwenda huko, nani dada yako? Wewe mwalimu.
Mimi mwalimu ndio maana namuelekeza stadi za maisha kama hivi.
Sasa sikiza nikwambie, kuanzia leo mundani utaama. Na nakwambia utaama, nimeshakuona hizo tabia zako.
We dada, nataka tena mpango wangu ni kuongeza kodi ya miezi.
Hiyo kodi utampa nani?
Nakupa wewe na keep change.
Ah, sasa mimi na wewe natuonekana nani mjanja?
Dada basi samahani dada.
Sasa nitakwambiaje? Utaama humu ndani. Na kuona tu huyo Shani huko ndani unachomuitia unamuitia nini?
Stadi za maisha dada, nilikuwa namuelekeza kuhusu hichi kitasa.
Wewe unazijua.
Ukitoboa tundu ya kwanza, ya pili unatakiwa ufunze elimu. Unajua nyie bwana, watu wa kwenye mipango hii ya sasa hivi mnayofanya, lazima tuhakikishe kwanza tunasimama kidete tuweze kuamsha timu yetu ya taifa.
Mura. Sawa sawa.
Tuhakikishe mimi na wewe tunaungana, tuonyeshe mfano.
Unajua timu yetu saizi inacheza vizuri eh? Inacheza vizuri kabisa. Anacheza pale Samata, tukipata Samata kama watatu, timu inakuwa nzuri kabisa.
Ni sasa kitu ni kimoja kilichobakia. Wasiwasi wangu mimi ninaopata kwa sasa hivi, hakuna kitu kigumu sasa hivi kama ukikopa deni la mtu usimlipe. Hey, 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 hey.
Eh? Yanatokea hayo mang'ana mtaani eh?
Ah, mama Amina, shikamo yako wewe sitaki. Mjomba Shani, naona unapita mjomba. Sasa mjomba Shani ni mjomba wangu Shani.
Maraba.
Huku unatoka wapi?
Tunatoka pale mbele.
Umetoka pale mbele. Alafu nywele zako umeziweka vile vile. Mimi nataka zikae hivi. Mjomba Shani, kitu kikubwa ninachotaka ukifanye sasa hivi, uhakikishe unasoma kwa bidii masomo yote yanayokupasa kusoma. Lakini usisahau ukiwa unafanya mtihani wako mjomba, sawa? Uwe makini sana darasani. Sawa mjomba, una mdudu, mdudu hebu mtoe. Umsogeze mdudu, usipende akae kae kwenye shavu. Sawa?
Haya.
Sawa mjomba wangu. Sasa anko, mama yupo nyumbani?
Eh.
Yupo kabisa?
Eh.
Ifanaze. Mjomba umechora?
Mura. Huu ni mchomba wako umesema?
Ah, huyu ni mjomba wangu anaitwa Shani, anakaa hapo hapo nyumbani.
Sasa mchomba wako unamvinya kwenye mashavu.
Alikuwa na mdudu mheshimiwa, labda
Wewe umemshika na kinyovu, mimi naona unamshika kinyovu Mura.
sasa ngoja kwanza hapa mbele ya mtoto usizungumze.
Unafanya mambo gani?
Sasa mjomba Shani, wewe nenda nyumbani eh? Sawa? Msalimie mama, mwambie anakuja sasa hivi, sawa mjomba? Usisahau eh. Ah, mjomba Shani, usisahau kupita pita tena nikiwa sipo nyumbani, pita hapo utaniona. Ah, Shani,
Aro, Mura. Magaka unafanya gana mambo gani hapa? Uone aibu kaka yako nimekaa, unashikashika mtoto mtoko yule darasa la 7.
Yule mjomba wangu, ndugu yangu, kuzungumza na mjomba wangu pia unaniwekea mipaka.
Sasa Mura nisikilize. Nisikilize vizuri. Wewe mambo yako nimeyasikia. Na nimekaa na wewe hapa nazungumza na wewe, nilikuwa nakuchunguza.
Mshanza. Hayo majungu bwana, nyewe mshaanza maifatwa system nini?
Wewe unafanya mambo ya kipumbavu. Sasa nisikilize. Nisikilize, mimi unanifahamu? Mimi naitwa Mirumbe.
Wewe bwana wapi wewe sibisho tu, Mirumbe ndiyo Mirumbe.
Sawa? Na unanifahamu vizuri.
Vizuri tu.
Wewe ni kijana mdogo sana.
Hayo mambo kubwa yamefuata nini bwana mwanangu?
Na wewe kwa yule mtoto, yule ni mtoto, sawa? Kule kwetu kama una miaka 18 unaoa mke, unakuwa na mkari kabisa, una na watoto. Wewe unafanya uchinga, unatoka na watoto vidogo.
Sasa si mjomba wangu. Sasa utaniwekaje masharti kwa mjomba wangu?
Sasa nisikilize.
Basi mjomba wako wewe.
Natoka hapa. Nikitoka hapa, nikifika huko, kitakachofuata utaelewa.
Ah, wewe usinitishe bwana.
Nitakufunga miaka 30.
Ah, unifungi wewe, wewe ukanifunge mimi?
Mura mimi unichui. Au nichui?
Wewe unifunge mimi?
Unichui vizuri?
Ah, labda sio wewe tena usinitishe.
Mura unichui.
Mimi nilishakataa mchezo wa kuingia ndani kwangu, wewe umeniletea kunguni. Huyu mama vipi? Nguo zote hazifai. Mama ni kwa kuiba mkaa huyo. Ya msingi. Nguo vyake vya viti hapo ndio vinavyoniletea kunguni ndani. Si ni yenye kunguni. Kunguni. Wewe mwenyewe mbona sio mfano.
Sasa mpaka muda wa kuibia maeni kuwasha moto pia kachukua. Kukuta magazeti tu huko pia umechukua. Sasa wewe unafuata nini? Jini, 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 wewe.
Wewe ufungue.
Sitaki.
Mbona kuwa hivyo?
Hivyo hivyo na unione mbaya.
Mwanaume gani wewe?
Afu wewe.
Unajiita mwanaume mashine. Una mashine gani wewe? Toka basi.
Wakusagia miwa.
Toka basi na wewe, mbona kwa mtoto? Njoo.
Wewe. Na salamu hizi nitazifikisha kwa mjumbe. Huu ni uchawi unataka kuniletea.
Mjumbe anahusika nini? Anahusika.
Kama umeingia Freemason kwa ajili yangu umeshindwa.
Tena ukome.
No.
Wafuga umetokea wapi sasa mimi na wewe? Toka huko.
Wewe, wi. Ah, anakuja mlango mwizi.
Toka huko uje unionyeshe mashine yenyewe sasa. Si utoke.
Na sitoki, naziba kabisa.
Unaziba nini? Muone. Sura mbaya. Kufa utaki.
Kwa taarifa yako, kufa sifi na kukupenda sikupendi, nitolee malazi yako.
Utanipenda nakwambia.
Na mimi nakwambia hivi, hata ile nyimbo nani uje utanipenda hata nikiwa fukara unipate ng'o.
Mwanaume mashine, una mashine gani wewe? Ungekuwa na mashine kweli ungenifuata.
Hiyo hiyo. Si umesema na mashine gani? SMG, si ni mashine gani? Wewe usije. Mama kafungua kichawi.
Fanya mambo ya ujinga tu. Maisha gani yakuwa na kwangu ya kufanya huku? Kura kijana.
Brother vipi?
Oh, barabara uone.
Mbona kuja na mkumbo hivi? Kuna nini kwani brother?
Tusameane mura. Unajua kuna vitoto vingine ni vichinga. Au ukirudia kwenye system kama hiyo watakuharibu. Uongozi wa rais sasa hivi wanafanya mambo mazuri. Twende sasa tufanye mambo mazuri, tujenge nchi yetu. Vijana mnatongoza vitoto. Miaka 30 atafungwa yule.
Kweli kweli.
Nimesikia pale kwenye ofisi yake pale na katoto anakapa 10,000. 10,000 nakasaidia nini kale katoto atafungwa miaka 30. Mtige mwana kangi nye pumbafu zenu. Nimekutukana pole.
Brother, mtu mkubwa sana mtu mkubwa.
Umeelewa? Sasa nisikilize.
Nakufahamu pia.
Sawa?
Naam.
Kuna kijana mmoja anaitwa Swindonde, Swi nani? Afanya mambo ya kipumbavu, anatongoza kitoto kidogo.
Mengine tumepishana.
Mapenzi na kazi, mapenzi na kazi, mambo gani? Umeelewa?
Hamna brother, tuko mambo mengine sio sisi vijana brother.
Sasa kamshauri yule Ndonde. Sawa? Mimi nafuata sheria, lakini vijana mkifanya mambo ya kipumbavu wote nachukua panga na kata mguu na kata kichwa, nimemaliza. Sawa?
Usio na wasiwasi brother.
Fanya kazi hiyo. Uchinga uchinga.
Usio na wasiwasi brother, eh?
Sawa.
Safari njema.
Mshauri huyo jamaa.
Haya brother.
Sawa.
Bwana wewe pita huku bwana wewe, mbona unakuwa hivyo? Mwangalie kaanza kunifuata tena.
We nini?
Nitapiga kelele.
Toka mimi.
Mama nani kanishika? Wewe. Mwangalie huyu bwana, huyu jinamizi bwana, huyu sio mtu wa kawaida. Wewe mama Shadi nani?
Wewe tulia huko.
Nishatulia hapo umenipata.
Sasa wewe umekatalia siku.
Bwana wewe unakuwa una force tatizo.
Nikumbatie.
Ngoja nitajipanga kwanza. Ngoja kwanza mimi leo siko sawa. Ngoja nikajipange kwanza.
Ukajipange nini?
Subiri kwanza, ngoja kwanza. Wewe. Wewe angalia, usifanye hivi.
Bwana mimi nakupenda. Nikumbatie.
Naona aibu.
Sasa aibu ya nini? Hebu muone kama mtoto.
Mimi mwenyewe. Sasa kijijini watanichukuliaje?
Kijijini nini? Kwa hapa tuko kijijini, tuko mjini hapa.
Au uko. Mama! Ihi. Wewe uko twaliko.
Soma kapi. Mufula.
Pole. Pole pole pole. Pole kweli.
Pole jamani, pole.
Nivivyogendushaka kwa nani? Na wesa la kutosha.
Angalia
Nikachoka moja. Ah, uchoka mimi nakwenda kwa nani?
bwana.
Kwa kipaimara. Nikwenda kukulaka kapiko mkomaro kanduku.
Pole.
Ah, usiniambia kwa nini bana? Unachoka nini?
Hey, kama kwa sababu pole, wewe unipa wewe kitu gani?
Nitakupaswaga. Nini?
Kwani hujui pole?
Unajua simchoki kwa shimshani.
Bahati mbaya. Kwanza sikwambie.
Simchoki kwa shimshani.
Nilikuwa nakwambia angalia mtu watini white, sijamuona.
Simchoki mazee. Simchoki chari. Nini bana? Simchoki chari ati. Najua nini? Najua mwenyewe.
Wewe kabila yake nini naongea nini wewe sielewi.
Nini? Iko kana nini?
Bwana usisumbue hapa, toka huko.
Unachoka hapa, niko kwa passport, niko kwa visa, niko kwa ticket, niko kwa mpaka na uleseni wa raia.
Hebu nenda huko, toka hapa, nitakuchoka. Jamani, huu vipi?
Unakuwa hivi.
Watu wengine sio kutoka nchi gani hawa?
Wachoka nini? Nachoka nitakupaswaga. Uje hapo nyinyi mama siku wa bongo mnakuwa na maaje.
Kivipi?
Mnakuwa ni aje?
Una kitu gani?
Hapo unajua tangu long time ago nikutaka kwa bongo.
Ni mtu gani usiokuwa samahani? Nimekuomba samahani, utaki nifanye nini?
Nataka kukusekaka kwa hapa.
Utajijua mwenyewe.
Nataka kukufiaka kwa hapa.
Huko huko.
Nini?
Ah.
Hapo nataka kunitoka kwa bongo.
Hata naweza kuongea
Na kati wa bongo wako na majibi makubwa ati. Mabando ya kutosha. Maembe ya kutosha ati. Unataka kunitoka kwa bongo.
Hebu babu nenda huko.
Hapo niko kwa kupasuaka wewe. Unajuanga. Ha. Hey, hey. Jamani. Lakini kwa nini? Niko kuna kwenda kwa nini jamani sasa hivi? Eh? Jamani. Ah, so mara ngapi? Mufura.
La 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 la. Jamani. Hivi maji yale mtu anakinga maji. Mtu tena mwenyewe anaweza kusema basi nasitaki bomba langu jamani. Sisi sio wakaribiaji.
Ah, shosti. Ah. Za siku nyingi shoga yangu, hizi siku mbili tatu sijakuona.
Nawe za siku nyingi. Jana nilikutana na wewe sokoni, leo mara tena za siku nyingi shoga yangu.
Ah, shoga yangu hata sijakuona.
Ah, hebu niambie kwanza. Hebu nisaidie ndio yako maana. Kwanza kuna kitu nataka niongee na yeye.
Mimi kaeka ndoo kacha gombani.
Achana nayo, nikiona mimi nitajitwisha niondoke nayo hiyo ndoo.
Nipe mchapo shoga yangu.
Niambie. Mambo yako vipi?
Poa.
Lakini shoga yangu, kabla maji yaanze kutoka, maana kile nimesikia kuna mtu anafungua maji huko nje. Hebu naomba niambie. Ha? Maana
Nishajua nataka kukiongelea shoga yangu. Yuko vizuri hatari.
Ha?
Habari ya mjini ndio hiyo.
Niambie.
Sasa siku shoga yangu nimempa. Mwenyewe kakimbia na box yake.
Ah? Niambie koma hii. Lakini sikiza kwambie, wewe ni mke wa mtu.
Yangu.
Lakini ni watu wanachokisikia hapa mtaani habari ya mjini hapa tulipo, unatembea na mtoto mdogo. Mimi ninavyokuona tu wewe hujatulia shoga yangu.
Ah, shoga yangu sio kwa kutulia.
Kweli kabisa, hujatulia.
Mimi unaanza kunitibua. Unataka kunitibua kabisa?
Nini? Nikutibua kwa lipi? Una haya. Maji yanataka.
Ah, ah bwana
Huyu vipi huyu? Rudisha maji ya watu hayo. Alafu ndio maana unachanganyikiwa, muangalie kwa tembea watoto wadogo una haya. Ndio maana kaitwa chuchu bibi, nenda zako huko. Allah, una haya wewe. Wajifanya mzuri mtoto wa kijijini juzi tu hapa. Nenda zako babu, wewe usidanganyike. Nani?
Haya, vipi tena? Wazima au? Halo. Hey. Vipi? Ndio umelala hivyo utafikiri upo ndani ndugu yangu?
Shoga yangu usingizi umenipitia jana. Yaani hapa upepo ka hapa. Hey.
Wazuri kweli, hivi kuna mti huo?
Sana.
Ah.
Hey.
Nafikiri unapuliza na feni.
Hata sikutarajia kama nitalala hivi.
Haya, niambie kwema lakini.
Kwema, sijui wewe.
Ah, kwema kabisa.
Wazima huko?
Ah, wazima kabisa.
Niambie.
Sina nataka kuambia shoga yangu. Nimeenda Kariakoo hivyo unavyoniona natoka Kariakoo.
Toka yako kuna nini?
Ha? Yaani kuna dira limetoka la ukweli. Maana kiasi kwamba ukivaa mtaani peke yako. Unakumbuka dira fulani hivi ilikuwa yana kama hapa mbele pana ushanga ushanga fulani hivi.
Kama lile alovaa jirani yako pale.
Afu huku lina machepo mapana hivi.
Si ndio kama alovaa jirani yako?
Ehe. Lile basi limetoka kijani yake shoga yangu.
Ehe.
Hey, sikwambii. Wewe acha tu.
Sasa wewe si ungenunua?
Ninunue gari ndugu yangu hela.
Ungekopa, ungekuja kunionyesha hilo dila. Sasa tutaongelea dila la kijani.
Yaani nikalifikiria nikasema nilichukua, lakini leo hela yenyewe ndugu yangu ya upato. Huko nimechukua.
Hivyo hivyo ungelichukua.
Ah.
Sasa subiri mimi nitakupiku shoga yangu. Nitaenda kulitafuta.
Utanikopesha.
Nani akukopeshe na hela?
Nawe.
Mami, naenda kucheza shikamoo. Naenda kucheza kwa kina Jasmine.
Unaenda kucheza wapi? Haya, lakini uangalie, kuwa makini na usichelewe kurudi. Umesikia? Niambie shoga yangu,
Yangu. Hivi kweli? Ha? Huyu mtoto mavazi aliyovalisha ni ya kweli ya jamani?
Yana nini kwani?
Angalia shoga yangu usije ukaangukia pua. Mtoto mavazi yake kweli?
Sasa vazi lina nini?
Haendani na maadili eti.
Sasa nyie ndo mmezidi Waswahili. Angevaa mzungu pale mngeona kavaa. Leo kavaa mwanangu naliona baya. Haya, ubaya wake nini? Bibi samahani. Nguo akivaa mzungu huko amjaji. Leo kavaa mwanangu unaanza ho sijui na nini. Bibi ukome ushapo kama umbea wako huko huko.
Umeshasema mzungu. Umeshasema mzungu.
Ndio mzungu inakuhusu, inakuhusu akivaa mwanangu inakuhusu.
Lazima nikwambie, lazima nikwambie.
Umbea mkubwa.
Na sina umbea wote.
Mbea yanakuhusu huko huko.
Sio umbea, nimekwambia.
Sikiliza nikwambie, kilichokuleta hapa ni madira, sio kuhusu mwanangu. Tena ukome. Ukome na umbea wako mlozidi huko uswahilini kwenu.
Sina hata umbea.
Mbea je, inakuhusu?
Nimekwambia ukweli.
Bibi, mla.
Kwani nimesema kwa mtu tumesema baba?
Toka toka bwana, usinipigie kelele, inakuhusu. Mbea mkubwa mwangalie.
Nakwambia hivi uniangalie usiniangalie nakwambia.
Uniangalie vipi? Mbea inakuhusu.
Mavazi yale sio shoga yangu.
Nenda kwako huko. Nenda na umbea wako mtaani, inakuhusu.
Mtoto kavaa visketi kimembana kimebana vizuri kimeenda leo una haya.
Mbea mkubwa wewe. Nenda, sura imekupalama, Basi kavae wewe, kavae pampasi sasa uibane sasa.
Nakwambia hivi nitaenda kuvaa.
Mbea mkubwa nenda huko.
Lakini sio kwa mtoto mdogo mavazi kama yale.
Ukome, ishia kwa mwanangu, usimfuatefate, ukome.
Na si chochote nakwambia.
Uyafate mambo yako, nenda na umbea wako huko. Mtu mzima ovyo.
Ah bwana. Sasa mjomba hapo kombe la gani jamani?
Wewe tulia, acha kelele. Watakuja kuchukua mpira nilionunua mpya kabisa kuchezea, kubutua.
Ndo huku.
Si ndo ndani hapo? Hapo ndani nimetengeneza kiwanja. Tumefunga kamba za kucheza zile za kuruka. Hapo kuna mabembea ya watoto. Kila kitu nimekuandalia mjomba.
Bwana misingi nikiangukiwa kwanza mishanza kwanza angalia jamani.
Wangu na nini? Bana, pana watu wanajaa bwana, utanijazia watu hapa, hebu twende.
Sasa sehemu gani ya kuchezea lakini?
Shani, nisikilize. Mimi nilichokifanya tuchezee ndani. Mimi sitaki mtoto wa Kiarabu Arabu aje acheze mpira wetu kibajaji, si nani wale wachawi nimekwambia watoto wale.
Mimi sichezi bwana, mimi sichezi haki ya Mungu mimi sichezi.
Wewe unanikatalia mimi?
Mimi huku sichezi.
Unanikatalia mimi? Shani. Shani. Ni chips yangu unayokula.
Ah, lakini mjomba wewe angalia ukua.
Ah, wewe si umekataa, wewe umekataa. Basi endelea, baki peke yako. Baki.
Bwana mjomba Ndonde bwana, mimi huku mimi sikai bwana, tuondoke.
Basi twende.
Bwana tuende kwa kina Munira.
Dakika mbili. Mimi kawaida yangu dakika hii kwa kina Munira tutaenda, wale wanafiki. Bibi yake Munira mchawi, Munira mwenyewe kashafundishwa uchawi. Si umeona vinywele vyake vilivyokaa? Zile tunguli usimzoee kukaa naye. Manyaunyau alikuja akamtoa bibi yake uchawi. Twende basi.
Hata kama bwana mimi mjomba mimi siingii bwana, mimi mjomba mimi.
Ah, Chani. Avie. Ah, Yoladonde.
Ukapata nini naye?
Alafu mbona mharibifu wewe?
Wapata wewe.
Ah, fuata wewe wapi bwana? Hebu toka. Hebu soga kwa wewe unaenda wapi mwanangu?
Chani chako. Chani, chani chani.
Hebu toka, toka mwanangu, mbona unatuletea mambo ya ajabu ajabu?
Eh?
Alafu mbona umezoea mataira? Hii si taira limefuata nini hapa?
Bwana mimi leo sichezi rede, mimi naenda kucheza na mjomba Ndonde kombe.
Ah, cheze lede.
Acheza naye.
Eh.
Ah, acheza naye nini?
Toka bana.
Nacheza na kombe.
Cheza cheza bana.
Bwana mimi sichezi.
Usisumbue mwanangu, ondoka, ondoka.
Eh? Aondoke wewe hapo sawa.
Ondoka bana, umfuata wapi bwana? Kacheze na wanawake wenzio kama nataka lede.
Aliyo yanke.
Wewe mwanamke tu.
Basi hapo chumba. Cheza baya cheza.
Umeona? Usimshike. Wewe
Eh?
Mimi nitakuja baadaye.
usitafute.
Ada.
Eh. Anenda.
Hata mimi haenda kuja.
Hebu toka bana, toka bana, nenda kuja wapi? Nini?
Oh! Acheza mtoto tu.
Nenda.
Eh.
Alafu nitakupiga jiwe mimi, muangalie.
Apiga. Sitaki tena tena tena.
Alafu mbona unapenda kuzoeana machizi?
Bwana.
Hata kuambukiza, ujue ugonjwa unaambukiza. Hakuwa vile kaambukizwa na bibi yake. Bibi yake alikuwa na ugonjwa ameambukizana. Usizoe kukaa nao. Twende tumalizie basi naye.
Sasa mjomba mimi bwana, mimi haki ya Mungu mimi nimechoka bwana, mimi kusingia.
Sikia Shani. Dakika mbili. Mbona unafanyia hivyo Shani?
Ah, mjomba dakika mbili tutachezaje kombe la kwanza? Kombe la inatakiwa watu wengi, maana sisi tupo wawili.
Si tayari kila kibajaji wako ndani wameanza kuzinga.
Kwanza huku kuchafu, sisi tutachezaje kuchafu mimi na
Yaani, sasa mbona rudi?
Wewe vipi tena? Wewe.
Tena chekelele bana.
Ah, usimshike mwana. Hebu pita huko.
Kwenye chukua wewe.
Wachukua wewe wapi bwana, mbona tusumbue?
Achukua chaya cheche naye lede.
Wewe kama umetolewa msukule usitusumbue.
Jukule.
Nenda huko bana.
Nenda.
nenda, nenda bwana.
Sasa ndio kacheza kachecha wewe hapo.
Nenda, nitakuja.
Eh?
Nitakuja.
Acheze kama juzi.
Eh.
Na,
Eh.
Toka.
apiga.
Nitakupiga jiwe.
Ah, sasa wachicha maana same.
Nitakupiga jiwe. Ondoka sasa, ondoka.
Same tani.
Ondoka bana, mwanangu unanifanyia hivyo.
Kamo kaka.
Wewe kama unatafuta kufa na mtu, mimi siwezi kufa na wewe, ondoka.
Jomba Ndonde akwambia kitu, sikiza, sikiza. Ambia acheza lede na chani, hapo achezaje na lede na chani, acheza alafu achema nao, sawa, arudi sasa hivi.
Ah, wewe afu mwanangu wewe si kuondoa mara kibao tu Afu wewe Shani, wewe Shani.
Aumisha sasa bwana.
Kuzoeana zoeana na mataira nishakukataza, mbona unakuwa unanisumbua? Pole. Nimekuumiza kumbe. Usikasirike basi, sawa Shani? Usikasirike. Leo nimekuletea mizawadi mingine, tukishamaliza kucheza ligi tunakunywa soda, juisi, ice cream na zile egg chop.
Akija tena mpige bwana tena.
Ah, nilijua anakuja.
Aje.
Kaka samani za saizi. Za saizi.
So mara ngapi mufura shishawara utamia pano ishitotoshera ukuja.
Nakusalimia za saa hizi.
Unajuanga unasemaga wanyama ta mdi bwanji tili bwino tili bwanji mdi bwanji.
Haya basi Samahani, naomba nikuulize.
Ojonga.
Umemwona mtoto kidogodogo kisichana cheupe kama kina miaka 10 hivi?
Ah, yule wa kando yuko kuna weze mobu kubwa ba yuko kuna bando la kutosha,
Hivi wewe una akili timamu kweli?
jibi kubwa sana, jibi ya kumoja.
Bwana wewe, mimi nakuuliza swala la maana afu unaniongelea kabila gani wewe kaka?
Sasa kwani tuko na vipi wewe mzima?
Lione kwanza lina hata akili.
Sasa mazi hii mazi vipi?
Nenda zako huko.
Iko kuna ntsokora kwa idi yangu ati. Jamani watizi wako vipi? Hapo iko kuna bando ya kutosha ati eh?
Sasa dada yake fanya kama hivyo. Hoho hilo hapo.
Ngoja kwanza, bi kwanza. Cha wanze mjia.
Nekee basi hoho hilo hapo kama hivyo, bilinganya, kitunguu. Fanya na chungu za mia za kushiba yani. Kama hivyo yani.
Nasubiri na hizo yenye shughuli nichagulie maana kila
Wewe weka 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 weka. Karoti hapa kutafuna nini kwa geto namna hiyo yani.
1200.
100 200 sio? Basi kama kawaida au sio? Kama kawaida yani.
Nipe hela.
Tomorrow yani, tomorrow mimi kila kitu yani.
Sitaki habari za tomorrow saizi hapa. Nataka pesa yangu mimi nasikia.
Sasa dadangu 200 unanikazia.
Sitaki.
Fanya hivyo bwana.
Kama 1200 nimekushinda una shilingi 1200 niache.
Sasa kesho.
Sitaki, nimekwambia mimi kuna sokoni sisemi kesho.
Nyamwele, Nyamwele shoga yangu. Yaani hapa mimi hata sijui. Yaani wewe acha.
Nini? Kwa hiyo nipe basi hiyo hela kwanza ile.
Subiri kwanza nikwambie Nyamwele, mimi mwanangu toka asubuhi sijamtia machoni mpaka saa hizi jioni mwanangu sijui yuko wapi.
Mwanao gani?
Nimezunguka.
Shani.
Shani. Nimezunguka kote tangu nilivyorudi nimezunguka, unajua kuzunguka hata sijui Shani yuko wapi.
Toka alivyoondoka asubuhi.
Kwani hebu nikuulize. Hajawahi kutoka hata siku moja akakaa muda kama huu?
Hamna. Kwa nini ningeshtuka mimi?
Lakini Mashani nilikwambia siku ile wewe. Shoga yangu mtoto sie anakwenda vibaya huyu.
Shoga yangu mambo ya kulaumiana.
Ukanishushua.
Saa hizi tusilaumiane.
Lazima nikwambie. Lazima nikwambie.
Sio mambo ya kulaumiana. Sasa unanilaumu vipi wakati mtoto simuoni?
Nisikilize. Lazima nikulaumu ndipo nikupe mawazo. La msingi hapa kwa mjomba.
Sasa ndio hivyo. Nakuwekea kabisa na kuandalia haya.
Haya haya haya.
Haya, mimi nawahi huko.
Shughuli isoisha.
Hadi yenyewe.
Karibuni.
Mjomba yupo?
Mjumbe yupo.
Naomba tupitie maana. Una haraka kweli kweli.
Kwema.
Kwema tu wewe tuitie kwanza mjumbe alafu tutaelezea.
Haya.
Sasa hivi.
Nzuri. Vipi hali?
Salama tu. Mjumbe, tumekuja kwako. Yaani hapa hata inaja tukisema tu labda tuongee sana.
Ndio ndio.
Nimemleta shoga yangu huyu. Kaja kwa ajili ya mwanae, kaja kutoa taarifa kwa sababu mwanae kapotea. Kwa hiyo nimemleta hapa aje yani ili ulitatue, maana mpaka dakika mwanae hajulikani yuko wapi. Tukaona bora tufike kwanza kabisa kwako.
Hebu ngoja.
Mama. Sasa na mimi hilo
Mangana kangi unakuna leta ujinga ujinga. Ndio maana mimi nilisema taratibu taratibu unafanya mambo ya kijinga unasema taratibu. Twende kwa mchumbe bora. Wewe mambo gani? Alo mchumbe. Tuyamalize.
Naomba blauzi mimi hapa.
Usifue. Uniambie shani yangu yuko wapi? Niambie shani yangu yuko wapi?
Mimi hilo sina uwezo nalo. Twende kwenye dawati la jinsia.
Ndio maana nikamleta hapa.
Huko kote tusifike.
Sawa, ndio huko huko twende huko huko kamuonyeshe.
Dada, hebu nionee huruma.
Toka hapa.
Hata mimi.
Wewe kaa chini, toka hapa. Wewe ndio uniambie mwanangu yuko wapi?
Takuzaba vibao.
Niambie shani wangu yuko wapi?
Chani aona.
Umeona eh?
Apaedi ajumba bovu.
Wewe muongo wewe
Wewe.
Aona.
Blauzi ya kike unaivaa ya nini?
Ana hata aibu.
Ila mjumbe mimi wananionea ule basi chizi mjumbe.
Wanakuonea na hii blauzi umeitoa
Na ndio maana
Wewe mkura sikuongea na wewe.
wapi? Hili blauzi umelitoa wapi?
Nilikukataa mchumbe. Kule kwetu vijana wanafanya kazi.
Unatakiwa unyamaze.
Unaona? Huku mjini vijana vinachukua vina vitu
hapa nasema hivi mjomba wangu, wewe ungekuwa unacheza mwanangu kwenye jumba bovu.
Lakini dada mimi
Kwenye jumba bovu ungekuwa unacheza na mwanangu.
Piga hapa, piga hata mimi apiga.
wewe mbona kwa mnafiki wewe utaila jamaa msimsikilize.
Tulia mra.
Wewe, funga mdomo wako. Taila wewe. Allah.
Sasa mchumbe.
Apiga.
Taila ni wewe.
Mchumbe.
Unaondoka zako taila.
Huyu.
Ndio aende huko huko, aende kwenye dawati ya kijinsia.
Mjumbe mimi naomba unisikize kitu kimoja mjumbe.
Aende akasema ukweli.
Mjumbe mimi naomba mama subiri kwanza tusiende kwanza kwenye tusifike
Aende.
Wewe wewe wewe.
mbali. Dada naomba tusifike mbali. Hii kesi tumalizie hapa.
Nyanyuka. Jumbe vaa shati.
Tumalizie hapa hapa.
Twende mra.
Naomba tumalizie hapa.
Wewe umalizie hapo. Tena nitakunyonga.
Lakini mjumbe.
Tena uwapeleke
Wewe.
Ngoja kwanza niongee na mjumbe.
ukawasimamie kabisa.
Wewe mjumbe ongea na wapi? Mjumbe ongea wapi? Unataka mimi nikunyonge?
Mjumbe ananiua.
Unataka nikunyonge?
Mjumbe
Mwanangu sijamuona nitamnyonga mimi.
mwangalia anachonifanyia. Mjumbe angalia anachonifanyia mjumbe.
Nitamnyonga mimi mwanangu sijamuona.
Tunakwenda kwenye jinsia.
Mjumbe angalia anachonifanyia mjumbe.
Twendeni,
Muone kwa.
Ananiba.
Twende.
Akuba, jumbe,
Tuko manga.
twendeni.
acha uchuchuli. Aende na mama.
Haya, haya, haya.
Aenda polisi apeleka.
Jamani.